Ya yote napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika leo na kumaliza mashindano yetu haya ya wanawake Mapinduzi Cup ya mwaka 2024. Hii ni kuunga mkono jitihada za rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwanza napenda kushukuru, kutoa shukrani zangu za dhati kwa ZFF kwa kuniamini na kunipa nafasi hii kuwa mdhamini mkuu katika mashindano haya ya wanawake ya Mapinduzi Cup kusherehekea miaka 60 ya mwaka 2024. Neno nataka kuambia watu, michezo ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo wengi tulikuwa tumeangalia tu kwa upande mmoja wa wanawake, wa wanaume, lakini na wanawake nao pia. Sasa hivi tunaona hata wenzetu huko duniani wanachukuliwa hapa.
Asante, nafikiri tuko tayari.
Kwa hiyo nadhani ni vizuri sana kwamba na wengine wajitokeze.
Tunaomba wale ushers ambao wako na kombe pamoja na medali washuke nazo chini kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa utoaji zawadi,
Umezungumza na kwa upande wa labda hususan kipi kilichokuvutia zaidi?
Mimi mwenyewe ni mtu wa michezo, ni rais wa RASKAZONE FC ambaye nashiriki daraja la kwanza.
ambapo tutaanza na waamuzi wa mchezo, wanafuata washindi wa pili na baadaye mabingwa wa michuano hii UMZ ndio ambao watakuwa mwisho na watakabidhiwa kombe lao.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa michezo na ndio maana nimevutiwa na hili katika kusapoti hawa wenzetu, nao tuende juu nao kwa pamoja, tuwe wenzetu, tuwe sawa sawa na dunia kama wenzetu wanavyofanya
Tunaomba walate wahakikishe ushers wanafika kwa haraka. Tuko nje ya muda, hali ya hewa pia imebadilika kidogo, kwa hiyo tujitahidi sana, wakati sio rafiki.
Asante sana na tukushukuru, endelea kudhamini na endelea kuwapa sapoti soka la wanawake ili Zanzibar liweze kuwa juu.
inshallah. Na pia na waomba watu ambao ni wako tayari vijana kwa kuja kujiunga na RASKAZONE katika masuala yetu ya Tigo Zantel kuwa mawakala, tunawakaribisha sana RASKAZONE Trade, ofisi zetu ziko Michezani, kwa hiyo wakaribie.
Kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya Zanzibar.
Asante sana.
Dakika 90 za mchezo zilikuwa nzuri kwa sababu timu pinzani na yenyewe ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo, tumepambana, tumetoka sare, wenzetu wamekuja wametuzidi kwenye penalti.
Labda sababu gani ambayo imepelekea mpaka kufikia katika changamoto ya mikwaju ya penalti? Tumeona dakika 45 ambapo mlikuwa mnaongozwa, mlikuwa 1-1, lakini mlikuwa mnaonekana nyinyi ni wazuri zaidi tofauti na wenzenu. Sababu gani ambayo imepelekea mpaka kufika katika changamoto ya mikwaju ya penalti?
Unajua mpira dakika 90. Inawezekana labda sisi tulivyokuwa tunacheza kipindi cha kwanza tukatoka, sisi tulikuwa tunacheza vizuri. Inawezekana labda walivyorudi ticha wao kawaelekeza na wenyewe akawapa maelekezo, na sisi kocha wetu katupa maelekezo, ndio hivyo kaje katokea mistake tukafunga.
Haya, tuachane na penalti ambayo uliyokosa. Tayari mashindano yameshamalizika, mnajipangaje kuelekea katika ligi ya Zanzibar kwa upande wa wanawake? Mnajipangaje kwa upande wa ligi? Tuachane na michuano ya Mapinduzi, kwenye ligi mnajipangaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tumejipanga vizuri, tunaamini tulipokosea tunaenda tunafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu, na sisi tutabadilika tofauti na wao tulivyocheza. Asante sana kutushukuru.
Sikia vizuri kwa sababu ilikuwa wachezaji wangu pia ilikuwa washachoka, kwa vile najiamini kaona bora twende mapigo ya penalty, kwa vyovyote najiamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitashinda, na tuliweza kushinda. Hata kama kiwango changu cha mwili mtu akakiona haamini, lakini nilijitahidi.
Na kwa nini unasema kwamba kiwango chako cha mwili alafu watu hawaamini?
Kwa sababu mtu akiona mwili mkubwa lakini wanafikiri sina mazoezi, lakini mwili mkubwa haujalishi, mazoezi yapo, wepesi tu wa mtu.
Haya, unawaambiaje mashabiki pamoja na wapenzi wa timu ya UMZ?
Nawaambia washabiki hongera sana na tumejitahidi, na pia kwa wadhamini wajitokeze, timu yetu bado haina wadhamini. Kwa hiyo wadhamini waje watuunge mkono, alau na sisi tupate juhudi ya kufanya kazi kwa bidii.
Tukiachana na ligi ya Mapinduzi, kwa upande wa ligi mmejipangaje kuelekea katika ligi sasa ya wanawake?
Ndiyo tumejipanga mwendo huu huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu atatufanikisha, tutachukua ubingwa wa ligi kuu.